Makamu mwenyekiti wa taasisi ya Aisha Sururu ya jijini Dar es Salaam, Bi Amina Njechele, amewakumbusha wazazi na jamii mkoani Lindi kuweka msisitizo kwa watoto wao kusoma na kuhifadhi Qurani tukufu kwa kuwa ndio mwongozo wa Waislamu katika nyanja zote za maisha. Rajab Shaban Matuga anaarifu zaidi.
Bi Amina Njechele ametoa rai hiyo wakati akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu katika msikiti wa Ikhwatul Muslimina uliopo kijiji cha Mitwero, manispaa ya Lindi, katika mchujo wa kutafuta mwakilishi wa mkoa huo kwenye mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu yanayoandaliwa na taasisi ya Aisha Sururu.
Lindi najua una madrasa nyingi, lakini nilikuwa namsikia mojawapo wa mwalimu hapa anasema msukumo, mwamko bado. Ndugu zangu, Qurani haimtupi mtu. Qurani ndo mwongozo, Qurani ndo kitabu chetu. Qurani ni kila kitu katika hii dunia. Ukiifata Qurani umeongoka. Jambo moja, wazazi wenzangu, watu wanajua ukishasoma Qurani basi. Qurani pia ni ajira, isome vizuri utapata hiyo ajira.
Rajab Farijala ni mratibu wa mashindano ya kitaifa taasisi ya Aisha Sururu, amesema mashindano ya Qur'ani kwa ngazi ya taifa yanataraji kufanyika mwezi wa pili mwakani 2026, ambapo licha ya kumpongeza mshindi amewahimiza waliokosa kuchaguliwa kutovunjika moyo.
Yule atakayechaguliwa ndiyo atakayewakilisha mkoa wa Lindi. Wengine wasikate tamaa kusema kwamba mimi kwa vile sikupita basi tena kusoma Qur'ani, kwenda tena madrasa, mimi tena basi. Hapana. Kama nilivyosema kwamba mashindano haya ni endelevu. Inawezekana mwaka huu umeshindwa kupata nafasi, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwaka unaofuata ukaweza kupata nafasi.
Kwa upande wao, walimu na wanafunzi wa madrasa wanaeleza namna mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu yanavyoongeza hali na hamasa ya wanafunzi kujifunza zaidi.
Vile watoto wanapotoka kwenda katika mikoa mbalimbali kufanya mashindano, basi na sisi inatuongezea nguvu tuwasomeshe vizuri zaidi na tuongeze bidii, kwa sababu wakafanye vizuri kule wanakokwenda. Na hii ndio inasababisha tena zaidi kuona kwamba watoto wanapata kuhifadhi Qur'ani ambayo itawasaidia katika maisha yao.
Najisikia vizuri kuwa mshindi kwa siku ya leo. Ninawaahidi wakazi wa mkoa wa Lindi, nimejiandaa vizuri, nitaenda kushinda katika usomaji wa Qur'ani wa mashindano ya kitaifa.
Kwa kweli mashindano haya ni mazuri, tena napendelea sana, yani watoto wetu tuwapeleke chuoni, tusiwakalishe nyumbani, kwa sababu Qurani ndio nguzo ya kesho kwa Mwenyezi Mungu.
Qur'ani ndio kila kitu. Qur'ani ndio mwongozo. Ukitaka riziki nenda kwenye Qur'ani, ukitaka uongofu kwenye Qur'ani. Na ndio maana tumeanzisha pia hapa darasa la kina mama, sisi tunasoma ili tujue hiyo Qur'ani. Sawa, hatukujua tangia tupo wadogo, lakini sasa hivi utu uzimani tupate kujua ili na watoto wetu tuanze kuwaleta.